Mani Kongo.
Eh.
Sema mani dini imeivana bana.
Umeona?
Yeah.
Sawa, unaenda?
Mimi hata hapa sijaoga, nimebadilisha, nimechange tu maguo ili nichomoke hivyo.
Eh.
Wananipigia simu wananiambia ninafaa nifanye clearance.
Eh.
Juu sijui ati ile ndege inafaa nichukue Dubai inafaa by kesho sijui. Wacha kwanza niangalie. Hii mani nakwambia nimefurahi bana.
Eh, maana ukiomoka usisahau bwana huko nyuma.
Ah, mimi sitachukua mawe tena hapa. Nitakuja
Ukiomoka ukipata ukiona ka opportunity kangu hapo.
si mambo na opportunity ndani, nikifika huko niende nikutumie pesa uchukue passport kila kitu nikulipie. Oh, nitafaa ati saa 1:45 jioni nikuwe huko International Airport.
Eh. Eh. Eh.
Wacha hivi, wacha niende nifanye hii clearance alafu sasa wewe tutarudi tu tutaboga jioni.
Sawa.
Sawa.
Safari mzuri bana.
Sawa sawa, asante bwana.
Nini mbaya bana? Unakuja kama umenuna uongee. Eh? Nini mbaya? Sawa. Nini mbaya?
Niache tafadhali.
Sisi ulitoka hapo ukaniambia sijui umeenda wapi?
Tafadhali ni kwanza usiniambie mambo na za kwenda we.
Nini mbaya? Kumeenda kwani kumeenda nini?
Mazee kimeniramba bwana. Unakumbuka ile siku Kinuthia alikuja huko juu, miaka tiles huko.
Eh.
Oya, poa man.
Niaje bana? Huyu fundi Kanyutu umemuona wapi?
Ako huko juu.
Ako juu.
Eh.
Mimi niongee naye kidogo.
Hapo ulikuwa unataka nipime futi ngapi?
Nikatie inchi moja, inchi moja. Ama wacha tuweke tu hizo inchi 2. Kidogo tu, wacha kidogo nikuonyeshe. Weka 100 hapo hivi.
Wewe ni tena ase.
Alikuwa.
Kani tunaweza ongea naye kidogo bana.
Una shida?
Kuna shida kidogo lakini nilikuwa nayo.
Ah, wacha basi nikuje tuongee hapa hivi. Nikusaidia.
Lakini kuna shida fulani ya pesa bana. Alafu najua kuna kalona kananisumbua, mzee, nataka unisaidie ukae nini wangu mzee.
Au labda unichotee kitu. Kama unachota kitu nitasaini. Sasa kwa una sign loan gani hapa?
Kuna kalona hapa hii hapo ya nini ya Land Plus hapa hivi.
Ah, ndio.
Maji hata nilikuwa nataka useme nini, usaini unaweka tu saini hapa hivi tu yako hivi tu.
Eh. Mm.
Ndio hata nikienda kupatia loan bana nisikuwe na shida.
Ai, Kanyoto. Sasa unataka hadi niweke namba yangu hapo?
Weka namba yako ya simu hapa hivi.
Kanyoto, kuja kidogo.
Ah, wewe utakagi wengine wakisaidika hapa.
Sawa, enda enda enda.
Ah, wewe unaniambia, hebu niambie, unaniambia ati nisikusaidie.
Sasa na
Ah, enda.
Sawa, wewe bana, rafiki yangu wa siku mingi sana bana.
sawa.
Ah, enda.
Tumefanya kazi na wewe bana. Sasa saini hapa hivi. 20 hivi itakusaidia.
Unaweza nisaidia?
Hiyo ndio unipatie 200,000.
200,000?
Haya, 20 ni zako.
Hapana, unipe 50.
Ah. Kanyutu bana.
Sasa ni sign loan hapa hivi. Alafu sasa unakikataa kulipa.
Acha niongeze sana peke yake.
Watanifuata. Ah, sawa. Iko sawa.
Si hiyo siku ikiingia nitakwambia tunafanya.
Eh, hakuna shida. Acha mimi niendelee na kazi bwana.
Tuongea.
Eh.
Alafu unajua lazima watapiga tu, wakipiga mimi lazima watakupigia kwa simu yako.
Ai, tena wananipigia. Tena wakinipigia.
Sasa unajua ndio yeye ndio mama mwambie na hiyo loan sasa wewe ndio umekuwa next of kin wangu sasa unaona?
Oh, sasa niwaambie nimekubali.
Lazima sasa uongee nao ndio umekubali.
Sawa, alafu kataa kulipa wewe utajua ujue.
Ah, ila noma bro.
Utaenda uchawi huko kitu utajua.
Ah, sio bado mambo ya chai bwana.
Wacha niendelee na kazi sawa.
Mimi nimekwambia kitakuramba, sawa?
Ah, hakuna
Wewe tunailamba ni kitakuramba.
Ah.
Watu wa madeni hao.
Unajua hii namba ni ya nani?
Hiyo ni ya madeni.
Ah. Hello.
Eh, jirani.
Naitwa Dominic, nakupigia kutoka,
Eh. Eh.
kuna loan ulibeba.
Ai, sijabeba loan mimi.
Tafadhali unataka kuongea na John Waweru?
Eh, ni hiyo ni yeye.
Unaongea na John Waweru Kanyoto?
Eh, Kanyoto.
Kuna loan uli apply.
Oh, kuna jamaa nimeapplyia loan saa hii nikapeana namba yangu nilikuwa next of kin.
Eh.
Eh, so, nimekubali achukue.
Sasa tunaweza pata mwenye alibeba hiyo loan?
Ah, amekuwa ametoka tu like 20 minutes ago hivi.
Akikuja ama ukimpata, leo tunajaribu kumpigia achukui simu.
Eh. Na loan mmempea?
Na loan
Mshampea loan ama?
alichukua.
Oh, wacha nitamtafuta juu hata ni neighbor yangu.
Haya basi, nashukuru.
Eh, na asante kwa kupea loan.
Asante kwa kuongea na August.
Eh, alafu ukikuja hapa hivi unaweza kuja tukule mutura. Ule ndiye jamaa ashapewa loan. Unajua na huyo hii kazi sifanyi tena.
Aha.
Acha kwanza nikamtafute hata amezima simu.
Amezima.
Wewe acha.
Nilikwambia tu kitakulamba. Eh?
Alafu wewe nikupata nitakupigia pale tu.
Sasa unanipigia mimi kufanya nini?
Ah, hutaki kitu?
Sitaki kitu.
Sawa. Nikikuja na nyama hutakula.
Sasa nikikula nyama nitakusaidia kulipa loan.
Kwani mimi nalipa loan si yeye analipa loan? Wewe ni fara.
Sasa sina hapo.
Ah.
Si nilikwambia usisaini. Sasa nini imefanyika?
Ninaenda huko kufanya ati clearance wananiambia ati niko na loan ya 300,000. Kinuthia alikataa kulipa.
Si nilikwambia. Nilikwambia tu usisaini hiyo kitu. Sasa ona.
Angalia, angalia ile pesa yote wananiitisha hapa. Sasa 300,000 ninatoa wapi?
Utajua kwenye sasa.
Ah. Nimepata nimewekwa CRE.
CRE.
Eh.
Sio CRE, CRB.
Hiyo bora ni CR.
Sasa wewe ni shida yako. Mimi nikuelezea vizuri. Nikwambia usichukulie mtu deni.
Unajua
Sasa ona, unalia peke yako.
Kinuthia alikuja akaniambia nataka nikuwe next of kin. Sasa ningefanya nini?
Sasa ako wapi?
Alright. Sasa ati
Ni sawa wewe shughulika na hali yako.
yaani napoteza kazi juu ya kukubali tu. Kinuthia ananidanganya vizuri ati nikuwe next of kin wake.
Alafu hapo najipea moyo ati unaenda kunitafutia kazi huko.
Hakukuwa wewe.